Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi tuko na vijana wetu wa mkoani Simiyu na Mara, matawi tofauti tofauti. Lengo la ujaji wao ni kusoma maswala ya dini. Sasa hivi tutawauliza hao vijana wa mbele yetu kuhusu zama za Khalifatul Masih Khamis Hayat Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayadahullah bin Nasr Aziz. Kabla ya kuwauliza, mimi nawaomba wajitambulishe.
Majina naitwa Amiri Kiruku kutokea tawi la Ntobo mkoani Simiyu.
Kwa majina naitwa Musa Njile kutoka katika tawi la Nangale mkoani Simiyu.
Uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis ulifanyika tarehe ngapi?
Ilifanyika tarehe 22 Aprili 2003.
Uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz ulifanyika wapi?
Masjid Fadhal London.
Kwa ajili ya uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz kulifanyika nini?
Kulikaa kikao cha baraza la uchaguzi wa kikhalifa na saa 5:30 usiku GMT alichaguliwa khalifa wa tano.
Ni nani aliyechaguliwa kuwa khalifa wa tano?
Hazrat Mirza Masroor Ahmad alichaguliwa kuwa khalifa wa tano.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz alizaliwa lini na wapi?
Alizaliwa tarehe 15 Septemba mwaka 1950 mjini Rabwa.
Taja jina la baba yake Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayadullah bin Nasr Aziz Khalifatul Masih wa tano.
Baba yake alikuwa anaitwa Hazrat Mirza Masroor Ahmad mwanaye na Hazrat Mirza Sharif Ahmad.
Taja jina la mama yake mzazi wa Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayadullah bin Nasr Aziz.
Hazrat Nasra Begum mwanaye Hazrat Khalifatul Masih wa pili.
Kuanzia tarehe mosi Januari 2005 hadi 16 Januari 2005 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz alifanya ziara ya nchi gani?
Hispania.
Katika mji gani wa Hispania Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadullah bin Nasr Aziz alihimiza kujenga msikiti wa pili?
Mji wa Valencia.
Kuanzia 26 Aprili hadi 25 Mei 2005 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz alizuru wapi?
Alitembelea nchi za Afrika Mashariki.
Katika ziara hiyo Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz alizuru nchi zipi za Afrika Mashariki?
Kenya, Tanzania na Uganda.
Mnamo 15 Desemba 2005 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz alifanya ziara ya wapi?
Alitembelea mjini Qadian.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz kabla ya mwaka 2005 alifanya ziara ya Qadian mara ngapi?
Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza.
Kuanzia tarehe 4 Aprili 2006 hadi 15 Mei 2006 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz alifanya ziara ya wapi?
Alitembelea nchi za Mashariki ya Mbali.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz alizuru nchi zipi za mashariki ya mbali?
Singapore, Australia, Fiji, New Zealand na Japan.
Vizuri sana. Mnamo 28 April 2006 hutuba ya Khalifatul Masih Khamis Ayadullah bin Nasr Aziz Ayadullah bin Nasr al-Aziz kutoka wapi ilipeperushwa hewani?
Pembe za Mashariki ya Mbali, Fiji.
Sawa. Mnamo tarehe 23 Machi 2007 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadullah bin Nasr al-Aziz alifungua idhaa gani ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
MTA Sirri Al Arabia.
Katika MMTA 3.
MTA 3 Al Arabia.
Katika familia ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, nani aliyebakia India wakati wa mgawanyiko wa India?
Hazrat Mirza Wasim mwanaye na Hazrat wa Khalifa wa pili.
Hazrat Mirza Wasim Ahmad alifariki lini?
Tarehe 29 Aprili 2007.
Hazrat Mirza Wasim Ahmad radhiallahu anhu alipobakia huko India alikuwa anahudumia jamaati kwa njia ipi?
Hazrat Mirza Wasim Ahmad alikuwa akitumikia Nasr Ala na Amiri wa India tangu mwaka 1947 hadi tarehe 29 Aprili 2007.
Mashaallah. Nazri Ala, sio Nasri Ala, Nazri Ala. Sawa. Kuanzia Januari hadi Agosti 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa Tano Ayatollah bin Nasir Aziz alishiriki katika mikutano ya mwaka ya nchi ngapi?
Nchi saba: Ghana, Benin, Nigeria, Marekani, Canada, Uingereza na Ujerumani.
Vizuri sana. Kuanzia 15 April 2008 hadi 22 April 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa Tano Ayatollah bin Nasir Aziz alizuru nchi gani?
Ghana.
Katika ziara ya Ghana, mgombezi wa kiti cha uraisi alikuja kwa kuona khalifa mtukufu. Taja jina lake.
Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
Mnamo 22 April 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa Tano Ayatollah bin Nasir Aziz alisafiri kutoka Ghana kwenda nchi gani?
Nchi ya Nigeria.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.